Mimi naitwa Richard Mugo na kipindi chenyewe kinaitwa Eneo la Tukio. Na leo katika Eneo la Tukio tunazungumzia ufisadi, corruption, rushwa. Kwa nini haitawahi isha Kenya? Kwa sababu wewe kama ni Mkenya, haikosi mara moja ama mbili ushaigongwa ukijaribu kuhonga ili upate ajira ama kitu kingine. Siku moja nakumbuka nilikuwa nataka kuwa mtangazaji wa redio. Sasa nikaona vizuri vile nitafanya nitafute zile radio station ambazo wamefungua juzi juzi, nitume stakabadhi zangu hapo nione kama nitapata kibarua. Sasa nilikuwa na redio moja ilikuwa tumia dry cells, inaitwa dry cells, tulikuwa battery za Tiger. Na sasa wakati huo kwa sababu bado pesa hamna, so ambavyo nilikuwa nafanya, unachukua carton. Uko na redio inafaa kuwekwa battery tatu. Lakini nachukua carton alafu naokota battery mzee mzee naziweka kwa hiyo carton nazifunga ndio redio iweze kuongea. So najaribu kuscroll kwa frequency nione kama nitapata ama nitasikia redio ambayo imefunguliwa juzi ama mpya. But one day nilipata. Nikasema sasa nishafika sasa. Cha muhimu ni nitafute contact zao, address zao na nitayarishe stakabadhi zangu niwapelekee ndio nione kama nitapata hiyo nafasi. So what happened is, nilipopata hizo contact zao nikaandika tu CV na nini na nikapeleka, ilikuwa Nairobi. So nilipoenda Nairobi kwa hiyo station, sikumbuki ilikuwa pande gani ya Nairobi kwa sababu ni kitambo. So mi nikaenda nikaingia kwa hiyo building nikapeleka stakabadhi zangu, ziko CV, certificate za shule, demo iko hapo, na nikaacha hapo reception. Na nikatoka nikarudi home. Kungoja nini? Nipigiwe simu. Kipindi hicho niko na simu nyingine ilikuwa nyekundu ya buttons unabofya bofya hivi, na ni wakati ambao ulikuwa unakaa kama miezi miwili kabla upokee simu. Kwa sababu simu ilikuwa tu ipo tu, lakini haikusaidii sana, lakini lazima ungekuwa na simu. Ndio mwanzo mwanzo simu zilikuwa zinakuja. So siku zikasonga zikasonga, baada ya miezi kadhaa nikapokea hiyo simu nilikuwa nasubiri all that long. Nikajua bas, sasa hapa Mungu amejibu maombi yangu. Mimi nitatoka, nitayaacha haya maisha ya kijijini, niende nikaishi wapi? Mjini. Tena nitakuwa nani? Mtangazaji. Sasa hii simu nilipopokea, ambaye kwa upande ule mwingine ananiambia, we ni fulani fulani. Nikamwambia ni mimi, ndio mimi. Akajitanguliza, akaniambia nafanya kazi na hiyo station nilikuwa naenda kuomba kazi. Nikajua bas, mimi nimefika sasa. Akaniambia sasa tuko kwa meeting, boardroom meeting. Na hapa tuko na stakabadhi za watu wengi sana. Na wewe tumekuchagua. Lakini kuna ufunguo ambao unafaa kutumia kufungua hii nafasi ambayo umepata. Nikamuuliza, mbona sijakuelewa? Akaniambia ufunguo wenyewe kwamba nimtumie 10,000. Nikashangaa, 10,000 natoa wapi saa hii? Lakini nikamwambia nipe time kidogo alafu nakupigia. Sasa mimi nikaanza kuhangaika hangaika kukopa hapa kwa relatives nini nini. Mwisho wa siku nikapata zile nini 10,000 clean. Nikamwambia nishapata. Itakuwaje sasa? Niambia tuma hizo pesa kwa hii namba hii. Mimi kwa sababu najua Kenya ni taifa la kula rushwa na hongo, nikasema sawa, kama napata hii nafasi vizuri maisha yangu yote. So nikamtumia pesa. Kumtumia pesa, baada kama 5 hivi akanipigia simu akaniambia, sasa wewe kuna mtu ambaye atakupigia kesho kukuambia lini ambayo ni siku gani ambayo utaanza kazi. Ukuje station, ukuje studio, angalia angalia mashini hapa nini nini, alafu tujue siku gani utaanza kazi rasmi. Nikasema haidhuru. Haidhuru. Mimi niko sawa. Nikasubiri. Kesho yake ikafika, sikupokea simu hata moja. Siku iliyofuata ikafika, hamna simu. Kupiga simu, ile simu ambayo ile namba ambayo walikuwa wamenipigia ikakuwa haingii. Ni mteja hapatikani. Siku zikasonga, nikasema haina issue. So nitafanyaje sasa? Nianze kutafuta vibarua ndio wale watu ambao walinikopesha pesa nijue ambavyo nitarudishia fedha zao. Nikatafuta vibarua, nikafanya kazi, nikapata pesa, nikaregesha kila mtu ambaye alikuwa amenikopesha 1000, 2000 na maisha ikasonga. Sasa siku moja ndio nagundua kwamba ile radio station ambayo nilikuwa naitiwa kazi ilikwisha fungwa kitambo. Haikukaa sana, hata sijui kama ilimaliza mwaka mmoja. Ishafungwa kitambo. Kwa hiyo nifanyeje sasa? Nikaona labda ambacho kilinijia kwa akili ni wale jamaa kwamba wakati kituo kinafungwa walichukua zile stakabadhi za watu ambao walikuwa wanaomba kazi wakaenda nazo. Kwenda nazo wakaanza kukoni watu wakiwaambia kwamba kwa sababu mimi kama mimi kwa mfano walinipigia simu wananiambia majina yangu, namba yangu ya ID, shule nimesoma, nimezaliwa wapi. So unaamini tu. Walinipumbaza. Lakini hiyo 10,000 mpaka sasa hivi huwa inaniuma. Huwa inaniuma sana. Sana sana sana. Ndio maana nasema wewe kama ni Mkenya mpaka mahali umefika saa hizi hauwezi kuwa haujaigongwa ukijaribu kuhonga. Peace.